Jeshi la polisi mkoani Katavi linawashikilia watuhumiwa wanne kwa kuhusika na unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa kushambulia mtu mmoja kwa mawe kichwani kisha kumwibia fedha taslim 1,075,000 katika wilaya ya Mpanda. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani, huku mlalamikaji akiendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa kutokana na kuumizwa sana maeneo ya kichwani.
Kuna tukio jingine limetokea jana jioni maeneo ya CRDB. Kulikuwa na mteja mmoja, yeye mwananchi mmoja alikuwa ana baa, alikuwa anakunywa pombe pale maeneo ya mtaa wa Simba. Katika kuna watuhumiwa ambao wakamata, wakamuita, wakamwambia tuondoke, wakaenda hadi maeneo ya CRDB. Kufika maeneo ya CRDB wakachukua tofali wakampiga kichwani, akadondoka chini. Alipodondoka chini, tulikuwa na doria yetu ambaye inazunguka. Kwa hiyo wakamuona jinsi wanavyomshughulikia, wanavyompiga yule mlalamikaji pale chini. Kwa hiyo jeshi la polisi ambalo lilivyokuwa doria likapiga risasi juu, likawatawanyisha wale watuhumiwa, wakaanza kukimbia. Walivyokimbia, jitihada za kuwakimbiza, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wa kuhusika na huo unyang'anyi wa kutumia nguvu. Maana walimnyang'anya pesa zake 1,075,000 ndio hizo ambayo walimnyang'anya, lakini hizo zote pesa zilipatikanika na mlalamikaji amelazwa hospitali, aliumizwa vibaya, lakini watuhumiwa wote mbaroni tumewakamata na watuhumiwa tumewahoji, wamehusika, wanasema kwamba tumehusika na matukio mengi ambayo yaliyotokea hapa mkoani Katavi. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi zaidi, uchunguzi upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani.